Msiba wa mwalimu. Msiba wa mwalimu.
Sarina Sara, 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 Sarina Sara. Alikuwa mjanja huyo. Sarina Sara, Sarina Sara, Sarina Sara, Sarina Sara, Sarina Sara, Sarina, yeah? Sarina Sara, Sarina Sara. Alikuwa mjanja sana huyo. Sarina Sara. Tena mmoja. Sarina Sara.
Halo? Sawa sawa. Sawa sawa.
Kimbelembele kilikuponza, ulijifanya mjuaji, kutaka wenzako kuwaongoza, mtapatapa mfamaji, wanafunzi kuwapiga bila kosa, wazazi na kuchukia. Ona sasa sifa zime
Wewe maliza tuondoke.
Shoga yangu nasubiri hela.
Shikamoo babu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo babu.
Ndio mnaenda shuleni?
Eh, babu.
Haya wajukuu zangu. Sasa mjukuu wangu, mimi nakupa hii hela.
Abe babu.
Kwa leo hii ukatumia mchana, asubuhi, mchana ukija kila kitu utakuta tayari kimeiva. Kwa hiyo ninachokutakia safari njema.
Ah, babu sisi tunaenda.
Sasa mjukuu wangu sikia. Mimi kama unavyoona mimi ni babu yako. Kwa hiyo ninachokusema kwa ujitahidi sana kusoma. Kumbuka kwa mimi ni babu yako, mimi ni bibi yako, mimi ni mama yako, mimi ni mjomba wako, mimi ni binamu yako. Kwa hiyo ninachokutaka ukasome zaidi. Na elimu haina mwisho. Elimu itataka kufanya ubadilike, hata mimi nipate faida kutoka kwako mjukuu wangu.
Sawa babu, mimi nimekuelewa.
Haya babu, sisi tunaenda.
Sisi tunaenda babu baadaye.
Haya.
Jamani walimu wenzangu, nimewaita hapa ghafla, kuna mwalimu mgeni hapa amefika. Kwa kweli master ana dharura naye ametoka, ameniachia majukumu, tuitane, tutambulishane mgeni wetu tulimpokea. Mwalimu, karibu. Mimi naitwa Madam Zuena. Karibu sana kwa sasa hivi kwa kipindi hichi cha masomo ya form 4 yaliyotukabili na form 2. Tunaomba ushirikiano wako tukiwa na walimu wenzetu hapa, tunakukaribisha sana.
Asante sana na asanteni kwa wote. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nimekuja kwa ajili ya kushirikiana kufundisha. Kwa hiyo na imani tutakuwa pamoja.
Asante sana. Karibu mwalimu.
Asante sana.
Naitwa Mwalimu Michael.
Nashukuru kufahamu.
Asante. Pamoja sana.
Asante.
Hapo wenzangu, sisi mtakuwa mmeelewa.
Mimi kwa upande wangu nishaelewa hapo.
Dada Shadi, tunakusikiliza.
Mimi swali hili hapa sijaelewa. Swali hili hapa la kwanza hili. Swali la kwanza kipengele cha ngapi? Cha 9.
Sasa dada Shadi, unachofeli wapi? Sasa hujui importance of agriculture? Kwanza nikuulize swali. Nyie kwenu wa mlimi?
Kwani agriculture ni kulima?
Agriculture maana yake ni kilimo.
Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa.
Yaani hapo wanataja faida za kilimo.
Kidogo nimeanza kuelewa sasa hivi.
Alafu unajua una kitu sana. Yaani mnavyokuona una kitu sana. Alafu vile nakuonea usona huruma. Unajua unaishi na babu yako, babu yako ndio kila kitu. Kwa hiyo ukisema uzembe kwenye masomo, yaani ukizembea tu kwenye masomo, umemwangusha sana babu yako.
Yaani yote nafanya hivyo kwa sababu tu yani mwisho wa siku nataka yani nimpelekee babu yangu matokeo mazuri.
Karibu. Naitwa Madam Wester. Karibu sana.
Asante, nashukuru pia.
Mimi naitwa Mwalimu Kamevunda. Ya, naweza kusema karibu sana. Tutashirikiana hapa, sisi tuko hapa. Na mimi ni mijiri sana kwenye masomo ya science. Masuala ya kuchanganya changanya na laboratory haya, sijui kufanyaje, mimi ndo nimejiri. Kwa hiyo niweze kusema tukukaribishe, tukalawile mchuzi wote.
Na asante sana, nashukuru kwa kufahamu na nashukuru kwa wote pia.
Ndugu yangu masuala ya ukawia tena unayaacha bana. Karibu mwalimu.
Okay, asante sana.
Mimi naenda kumaliza kipindi hapo madam.
Haya jamani, sawa.
Nende bonge ya madam, wewe yeye. Hizi ngazi yako hizi. Kwa kuanzia
Maana babu yangu yeye mwenyewe waga ananiumiza sana kusoma, ananiambia kabisa Shadi asoma mjukuu wangu, mimi ndo yani kuna muda mwingine mpaka unaumia nakwambia mimi ndo mama yako, baba yako. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana nasoma muda mwingi hivyo.
Ila usiwe na shaka. Wewe ukiwa na shida yoyote unaweza kumpata mimi, ukanipata mimi, basi tunaelekezana tunapoweza. Usipoweza
Mimi nilikuwa napata shida mwanzoni nini geography, lakini kidogo angalau teli past paper naona kidogo angalau.
Na jamani, mimi
Sawa bwana. Nabaki tu hapa nipambanie hiyo jiografia yangu. Haya poa. Sasa basi. Mwanzo hapa sasa au sasa tupitie mate.
Hilo swala nyumba nikusimamie katika kipindi chako mimi sitoweza. Kwa kuwa mwenyewe na kipindi kule form 1, ndio maana nataka kwenda kukisimamia sasa hivi. Kwa hilo swala lako naona kama ungemwambia Madam Esther atakusaidia.
Ni bwana Yesu tatuendani. Mimi nataka mtu wa kulingalinga mimi awali tunakuwa wale. Madam Esther yule kujisikia. Na angekuwa anajiona usoni kule. Sasa mimi watu kama wale mimi sitaki. Na ndio maana nikaja nikakueleza mimi leo ninajisikia vibaya jamani tumbo. Munisaidie kipindi munisikie.
Sitoweza mwalimu, mimi ningekusaidia. Mimi mwenyewe na kipindi changu. Acha niwahi basi.
Sasa. Nani mpango ule vipi? Mbona tukumaliza?
Mpango gani na wewe mwalimu Kamevunda? Mbona umalizi maneno?
Kama nyinyi maadamu kulinga.
Ah. Naye.
Sasa Wewe unajua tulizungumzaga siku ile tukumaliza. Mimi nilisha nikakueleza siku ile bwana, mimi mwenzako ninakuelewa, ninakupenda.
Mwalimu, mimi na mahusiano yangu. Umfuate mwalimu Madam Westa kule, hana hata mahusiano. Hata mchumba hana. Mimi na mahusiano yangu na ni mke wa mtu. We hujui?
Wewe unafanyaje?
Pili. Mimi nikwambia jambo, kila kitu niache mimi, sawa? Kila kitu niache nitamaliza. Nije inamweza. Umeelewa? Mambo yatakaa sawa. Ndaongea naye kila kitu atanielewa. Atakuelewa.
Mbona ananitesa hivyo?
Relax, tulia mama. Mambo yatakaa sawa. Umeelewa?
Vipi mzee?
Fresh yeye.
Fresh vipi?
Poa. Mimi nikufuata pale mwanangu. Pili. Na maongezi na wewe msikilize.
Pili, shida nini tena?
Tambua mimi nakupenda. Nashindwa kusoma. Nashindwa kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Mpaka nakuja kumsumbua rafiki yako. Kwa sababu ya upendo wangu tu kwako. Naomba unielewe. Nakupenda mwenzio. Kama kuna sehemu nimekosea naomba uniambie. Nijirekebishe. Lakini sio hivyo unavyonitesa. Nashindwa kuvumilia.
Tangale, hebu angalia sasa saa ngapi?
Unachotaka tena nini kwangu?
Wewe unanikazia tu. Yaani maswala ujue ya siku zote kila mtu anakula kazini kwake. Yaani unako mkafanya kazi unakula huko huko. Yaani ukimwona fundi kujenga anajenga sehemu, basi wale wanakaleta leta udongo wale. Ukishindwa kuwatongoza wale basi. Haya mtu ukiona jeshini mule usione watu serious mule. Wanatongozana huko huko. Mimi siwezi nikawa ninafanya kazi hapa nikaenda kutongoza huko. Ah jamani, sio kweli, nyinyi mupo hamjaolewa. Mimi najua unanikazia. Na nyinyi hapo mkishaonaga wageni shuleni hapa walimu, sisi walimu wazawa mnatudharau, mnatukataa. Wewe hapo unanikazia mimi, muone mwalimu mgeni unataka unikubalie. Mimi sikuvutii. Mimi sina sura, sina mapozi. Sio vizuri bwana.
Wewe naye usinipotezee muda mimi. Hapa umekuja kufundisha au umekuja kufanya mahusiano? Ulikotoka kujaacha mwanamke. Ukiona umebana sana basi mwite mkeo. Usinipotezee muda mimi naenda darasani.
Au unatamba. Maadamu unatamba. Inshallah sikesho kutwa hapa mimi ninakupiga na hela, mimi siongei sana. Nikienda mjini hivi kuchukua dagaa mchele wale dagaa nyasa, nikirudi kule ninakupiga na kijola cha 6,000. Wewe utakubali. Watu kama hao. Wale wanafanya nini muda wa darasani? Yaani wanafunzi wa hapa sio waelewa. Watu akina Mudi yule. Ngoja huko kuniende.
Yaani muda wa masomo darasani mnaniita huku pembeni tuje tuongee masuala ya mapenzi. It makes sense mzee? Yaani saa hizi mwalimu anaingia darasani anatukuta sisi tupo tunaongea nini?
Yei. Toka utambue pia anakupenda sana. Mpaka anakusumbua hivi muda wote. Ananisumbua sana mimi. Sawa. Hebu muongee tu yaisha ya mambo.
Mimi sitaki mnishirikishe kwenye dhambi zenu za kufeli mitihani. Sawa? Wazazi wangu mimi wanatafuta hela kiugumu sana na najua nini nimekuja kufanya hapa shuleni.
Oya Jay.
Nisikilize basi.
Jay. Hebu msikilize kwanza. Kile utambua pia anakupenda sana.
Mwanangu nawe ujielewe.
Jay. Alikuwa mkali Simba wewe. Sasa pili sikia. Mimi na imani mtakataa sawa. Usilie. Sawa. Mimi nitamaliza, nitaongea naye. Sawa. Na wewe nitakuelewa tu. Usilie. Sawa. Mbona ndio darasani. Usilie. Sawa. Hebu futa machozi wangu. Futa machozi. Wewe umenishirikisha mimi, kitu namaliza. Sawa. Umeniamini mimi, ni mshauri wako, sawa? Achana naye, nenda darasani. Sawa. Nenda darasani. Baadaye tutaonana.
Kwako likuwa furaha, hukujali dharau zilikuja, huzuni imekutapaka. Oh mwalimu,